The International Criminal Court is now in session.
Ruto na Sang wanatarajiwa kufika katika mahakama ya ICC kufikia mwendo wa saa 3:30 siku ya Jumatano ili vikao vya kesi yao viendelee. Vikao viliahirishwa juma lililopita kufuatia ombi la Ruto ili aweze kurejea nyumbani kufuatia shambulizi la kigaidi katika jumba la Westgate ambalo liligubika taifa zima na wingu la simanzi na maombolezi. Na huku akisalia kuhesabu saa kabla ya kurejea kizimbani, naibu wa rais alihudhuria ibada ya Jumapili katika uwanja wa shule ya upili ya Moi's Bridge ambapo pia alifanyiwa maombi ya kipekee.
Tumesema itakwisha.
Ruto anatarajiwa kuondoka nchini siku ya Jumanne jioni kuelekea The Hague, Uholanzi, baada ya kuhudhuria hafla ya maombi ya kitaifa ya kuomboleza mkasa wa Westgate yanayotarajiwa kuandaliwa katika jumba la KICC hapa jijini Nairobi.
Asanteni sana tena sana kwa maombi yenu.
Na huku shahidi wa kwanza wa upande wa mashtaka P536 akirejea kizimbani kuulizwa maswali na mawakili wa washtakiwa, mwanaharakati Ken Wafula amedai kutishwa na watu fulani. Kiini cha masaibu yake anadai ni dhana kuwa alishiriki katika njama za kuwapa mafunzo watu fulani ili watoe ushahidi dhidi ya Ruto na Sang katika mahakama ya ICC.
Uliza hao watu kama waliwahi kuona mimi anywhere. Ile makosa mimi nilifanya ni kujaribu kulinda na kusaidia maisha ya wale washahidi ambao walikuwa wanateswa, na hiyo si makosa na sitakataa, hiyo ndio kazi nilifanya.
Wafula sasa anaitaka serikali impe ulinzi au bunduki ajilinde na kudai kuwa kuna njama ya kuwahonga mashahidi wa upande wa mashtaka ili wajiondoe na kuisambaratisha kesi. Kulingana na ratiba, kesi dhidi ya Ruto na Sang inatarajiwa kuendelea hadi Novemba 1 na kuchukua mapumziko ya majuma 4 ili kuipisha kesi inayomkabili Rais Uhuru Kenyatta katika mahakama hiyo ya ICC. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.